Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mi nirudie makosa ya 2016 niyarudie 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92?
90 au 92, mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili?
Eh.
Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina yetu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa hiyo jina lako wewe halina akili.
Ah, lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao.
Yo.
Naumwa.
Naumwa nini?
Mawazo.
Mawazo gani?
Shule.
Shule imefanya nini sasa?
Inafunguliwa kesho kutwa. Katika mchezo wa tausi mganga nani?
Ka.
Kalumanzila.
La.
Lala salama.
Ma.
Mama mzazi.
Zi.
Zizi la ng'ombe.
Me.
Mbele ya nyumba.
Ba.
Bali na wewe.
We.
Wembe wa kucha.
Ja.
Chakula kitamu.
No.
Mungu mkubwa.
Wa.
Wala samaki.
Ki.
Kingi majuto.
To.
Tonyo la maji.
Ji.
Jitu la kale.
Le.
Lenye midevu.
Fu.
Umbwa dhahabu.
Bu.
Umbwa zemi.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amana hospitali.
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamond.
We, nitakupiga makofi.
Koko Filomide.
Bwakila.
Mjomba wangu.
We, kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele.
Eh.
Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa, kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungwa minyororo?
Eh.
Wewe mbona sijai kukuona na minyororo?
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga Bwakila, acha ujinga.
Miso mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Opa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo.
Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh.
We nakuita unanyamaza kimya. Maana yake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua. Vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We, tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila.
Eh, ah.
Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We, tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh.
Kesi? We, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
Bwakila, Bwakila, kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataja umewajulia wapi?
Wewe wa kwanza.
We, mimi?
Sasa.
Tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo Bwakila.
We, jana hatujala ugali na samaki.
Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila,
Yes, Daddy.
nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Ruguru au sindile.
Bwakila.
Mjomba, mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Za Morogoro. Ubaya yake nini sasa?
Nauma.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimenikatia bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
Nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako.
We Bwakila,
Asalamu alaikum. Umeniita umenisalimia?
nimekuita.
Rabbi mjomba.
We kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Huu wali mimi naula na nini?
Mjomba, nimekosa mimi. Nisamehe mimi. Nimekosa sana. Samehe mjomba.
Halo, Stani, una taarifa we kwamba habari zangu mimi unazo?
Yes, niambie. Yes. Habari gani?
Nimenunua pikipiki unajua?
Na unasikia kwako?
Ah, nimenunua pikipiki bwana.
Asa una leseni?
Listen, yaani ni sasa?
Ina maana kila siku serikali yetu inavyotangaza kwamba kila mmiliki chombo cha moto lazima awe na leseni. Wewe usikii?
Mbona kuna watu kibao wana vyombo vya moto na wana leseni?
Kina nani?
Wauza kahawa wanatembea majiko yao ya moto lakini leseni hawana.
Sikia mwili umechoka choka, hata sijui kwa nini.
Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua.
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale unataka kuchangamka wewe. Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijitonyama?
Unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndio maana pakaitwa Kijito Yaani tukutane tule
Nyama. nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini.
Dini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje? Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa usiku nimelala, sasa nitajuaje? Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Mshindo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto kwa kila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini hajapaa sasa, sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Omba.
Niambie.
Chemsha bongo, chemsha bongo.
Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Nguva, ushafeli.
Kwa nini?
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri.
Mda huo mitihani anayo mwalimu.